Ukiangalia dawa, ndugu zangu wananchi wa Mwanza, kabla Magufuli hajaingia madarakani, Mwanza nzima na watu wake walikuwa wanapata fedha za dawa kupitia MSD bilioni 1.2 tu. Leo Mheshimiwa Rais, fedha za dawa ambazo serikali yako inamwaga katika mkoa wa Mwanza ni 7.9 bilioni, bilioni 7.9 kutoka bilioni 1.2. Wananchi wa Mwanza mnataka nini zaidi ya kusema tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais? Mimi niwaombe sana tumshukuru na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema. Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Mwanza hapa tu tumefunga mashine mpya zenye thamani ya shilingi bilioni 13.2 kwa ajili ya kupima damu, kupima maambukizi kwenye damu na aina ya damu. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wana Mwanza, Tanzania tunakuwa ni nchi ya pili barani Afrika kufunga mashine za kisasa za kufunga damu baada ya South Africa. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na tumezifunga katika vituo vyetu vya damu salama vya kanda zote 8.
Kupitia tume hii ya nguvu za atomiki, wizara yangu kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tumewezesha upatikanaji wa mashine kwa ajili ya tiba ya saratani katika hospitali hii ya Bugando. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa na waliotangulia, jengo la tiba limekamilika tangu mwaka 2013 lakini halikuweza kuanza kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Rais, imewezekana chini ya uongozi wako. Kilichokuwa kinakwamisha ni mashine, na mashine sasa hivi zimepatikana, na hakika Mheshimiwa Rais, hii itakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Walikuwa wanahangaika sana kufuata ya matibabu Dar es Salaam, lakini leo hii rais wa wanyonge, rais ambaye umeona kufanya huduma za wananchi kama kipaumbele chako, na sisi wasaidizi wako tunafuata nyayo zako, na ndiyo maana tulipoona kuna fursa kule kwenye Tume ya Nguvu za Atomiki Duniani, na kwa kuangalia kwamba unajali maisha ya Tanzania, ulienda hata kuwafurumusha kule Muhimbili ofisi ili akina mama wapate sehemu ya kujifungulia, akina mama wajawazito, na sisi wasaidizi wako tukasema tutatenda kama kiongozi wetu anavyotaka, na ndiyo maana tukaomba kama kipaumbele Tume ya Nguvu za Atomiki Duniani isaidie upatikanaji wa hizi mashine. Hakika Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa uongozi wako. Mheshimiwa Rais, Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania inaendelea kushirikiana na Tume ya Nguvu ya Atomiki Duniani kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu wa mionzi na teknolojia ya nyuklia hapa nchini. Na kwa sasa Mheshimiwa Rais, tunao wataalamu 6 ambao wanapata mafunzo katika nchi za Afrika Kusini na Italia. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tayari tumeanzisha mtaala ambao ni shahada ya uzamili kwa wataalamu wa tiba ya saratani kwa njia ya mionzi, yani medical physicist, ambayo inafanyika kwa ushirikiano wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Muhimbili na kushirikiana na saratani ya Ocean Road. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ni kuhakikishia kwamba tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika kuhakikisha kwamba matibabu ya saratani kwa njia ya mionzi yanaweza kuwafikia wananchi wengi zaidi katika maeneo mengi zaidi hapa nchini ili kuwapunguzia mzigo wa gharama na usumbufu wa kufuata huduma hiyo Dar es Salaam.